Hali ya usambazaji wa umeme katika kipindi cha mwaka wa 2025 hadi 2020 hadi 2025, jumla ya shilingi bilioni 130.8 zilipokelewa kwa ajili ya kusambaza huduma ya umeme, ambapo shilingi bilioni 127.68 zimetumika kupeleka umeme vijijini na shilingi bilioni 3.12 zimetumika kupeleka huduma za umeme mjini na kupata mafanikio yafuatayo. Mitaa yote 92 katika halmashauri ya mji wa Bariadi imepata huduma za umeme. Vijiji 201 vimepata huduma ya umeme na kufanya vijiji vyote 474 vya mkoa wa Simiyu kuwa na huduma ya umeme. Vitongoji 201 vimepata umeme na kufanya vitongoji vyenye umeme katika mkoa wa Simiyu kufikia vitongoji 1020 kati ya vitongoji 2651, sawa na asilimia 38 ya vitongoji vyote. Upo mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kwa ajili ya kuimarisha huduma ya umeme katika mkoa wa Simiyu. Tunaendelea kuishukuru sana serikali kwa ujenzi wa kituo cha kupooza umeme unaoendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 49 katika mkoa wetu wa Simiyu. Vile vile kuna ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa gharama ya shilingi bilioni 48 ambao umeshakamilika kwa asilimia 47, na tunaamini kwamba utekelezaji huu utakapokamilika mkoa wa Simiyu utaendelea kuimarika katika utoshelevu wa huduma ya umeme. Kuhusu upelekaji wa umeme katika kaya, serikali imelenga kupeleka huduma ya umeme katika kaya 231,850 kati ya kaya 317,000, sawa na asilimia 73 ya kaya zote ifikapo mwaka wa 2030, ambapo kila mwaka jumla ya kaya 46,370 zitaunganishwa na huduma ya umeme kupitia mpango unajulikana kama National Energy Compact.